Uchanjaji kimkoa tulianza tarehe 3 mwezi wa 8.
Ndani ya shilingi 10,000 na kitambulisho utafungua akaunti na utapewa ATM card yako hapa hapa.
Na wakati ule kulikuwa tayari watu wanaweza kufanya booking online. Na huu mfumo wa kutoa vyeti una sehemu mbili.
Kwa hiyo baada ya kupata chanjo, basi vile vile utapata akaunti yako ya benki ya NMB kufungua akaunti hapo kwenye tenti letu.
Kuna sehemu ambayo yule ambaye anataka kuchanja anafanya booking kwamba kuna vile vituo 51 ambavyo tumeviainisha.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni.
Kwa hiyo anaamua kwamba nataka nikachanjie Amana kwa mfano, na kunakuwa na taarifa zake pale zote, taarifa za vitambulisho vyake, lakini taarifa ya email, taarifa za kuzaliwa na kila kitu. Kwa hiyo ule wakati tunaanza tarehe 3 mpaka tarehe 10 tulikuwa tuko kwenye upande sana sana wa booking online. Lakini baadaye serikali ikaboresha sasa, ikaongeza upande wa pili wa kutoa vyeti sasa online, ndio hivi hapa. Kwa hiyo kabla ya pale ilikuwa tunatoa vile vyeti tarehe 3 mpaka tarehe 10, vile vyeti tu vikadi vya kawaida. Sasa taarifa za wale wote zilikuwa zinaingizwa pia kwenye register zote. Hakuna taarifa za mchanjaji ambayo ilikuwa zinakosekana. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, wale wote ambao wamechanjwa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 10, taarifa zao zinaingizwa katika Excel sheet, spreadsheet katika format maalum, na tunasaidiwa pia na wenzetu wa Wizara ya Afya kitengo cha TEHAMA. Kwa hiyo zile taarifa zitakuwa exported, zitapelekwa kupitia mfumo, zitakuwa uploaded kwenda katika mfumo wa vyeti, na wote wale ambao wamechanja watapata vyeti vyao vya kielektroniki vyenye barcode.